Why we say when you sleep, at least you wake up someday.
Ndio maana tunasema wakati walala, angalau utaamka siku nyingine.
Those who sleep in Christ, they wake up at the sound of the trumpet.
Wale waliolala katika Bwana wataamuka katika wakati wa mpigo wa tarumbeta, kwamba tarumbeta lazima ilie, na waliokufa katika Kristo lazima wainuke wa kwanza wapate kukutana na Kristo katika mawingu.
Because the trump must sound and the dead in Christ must rise first to meet the Christ in the air. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Amen.
We thank God for that.
Tunashukuru Mungu kwa hayo.
So if they are sleeping, they will wake up.
Iwapo wanalala wataamuka.
That's why we say so and so has slept.
Ndio maana tunasema fulani na fulani wamelala,
But any other person who does not know Jesus and they have not believed, we say they have died.
na mtu mwingine yule ambaye hamjui Yesu na hawajapata kuamini, tunasema kwamba wameaga.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That's why somebody sang a song kwamba nimeahidiwa ufalume, ufalume mwema, hata nikifa nitafanya nini?
Ndio maana mtu akaimba wimbo kwamba nimeahidiwa ufalme mwema, nitafufuka tena.
Eternal life goes beyond physical death.
Maisha ya milele yanaenda zaidi ya kifo cha mwili.
Better believe in Jesus.
Afadhali mwamini katika Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When is that to happen? In 2 Thessalonians chapter 2 and verse 1.
Ni wakati gani hicho chafanyika? Katika Mambo ya Nyakati 2 mlango wa 2, ni wakati upi huo?
When is that time? Praise the name of the Lord.
Amen.
Now we beseech you, brethren, by the coming of the Lord Jesus, and by us our gathering together unto him.
Tunaombeni basi kwa ajili ya kuja kwake Bwana yetu Yesu Kristo na kwa ajili yetu kusanyika pamoja kwa ajili yake.
Remember this one thing.
Kumbuka hiki kitu kimoja.
When Jesus came the first time, he came as a servant.
Yesu alipokuja wakati wa kwanza, alikuja kama mtumishi, alikuja kutafuta Zakayo,
He came to look for Zacchaeus. He came to look for the harlots.
alikuja kutafuta kahaba pia,
He came to look for those who are lost.
alikuja kutafuta wale waliopotea,
He came to seek that which was lost.
alikuja kutafuta waliopotea hao, alikuja kama mtumishi.
He came as a servant. But the time is coming again.
Lakini wakati anakuja tena, anakuja kama mfalme.
He is coming as a king. And that's why he is not going to come where we are, as he went to Zacchaeus and the others, as he went to the sea and found Matthew and the others fish.
Na ndio maana haji mahali tulipo sisi, kama vile alimwendea Zakayo na watu wengine, kama alivyoenda kwenye bahari akapata wengine wakitoa samaki.
But this time he is going to come as a king.
Wakati huo atakuja kama mfalme, na ni sisi basi ambao tutakusanyika kwa ajili yake.
And it is us who are going to assemble unto him. If I know the preposition unto, it means us to go to him.
Kama nitajua nafasi hizo tatu, inamaanisha sisi tunapaswa kuendea yeye, si yeye anapaswa kupigia sisi.
It is not him to come to us. So Paul tells Thessalonians, he is beseeching them by the coming of our Lord, because the Lord Jesus is coming again, and by our gathering together unto him.
Paulo anawaambia Thesalonike, anawaomba hivi kwa ajili ya kuja kwake Bwana yetu, kwamba Bwana Yesu anakuja mara nyingine, na kwa ajili ya kukusanyika kwetu pamoja kwa ajili yake.
In verse 2, that ye be not soon shaken.
Katika mstari wa pili, kwamba nyinyi msifadhaishwe.
I'm telling you, there are people who are shaken every now and then.
Ninawaambia kwamba kuna watu wengine wanafadhaishwa kila wakati,
They hear there's somebody who has come with another message. They are there.
wanasikia kwamba kuna mwingine anakuja na ujumbe ako pale, kuna mwingine anauza hiki na kile, wakikimbia pale.
They hear there's somebody saying this and this. They are there. Paul is telling them, don't be soon shaken in your minds or be troubled.
Paulo anawaambia hivi, msishingizike katika akili zenu, ama msumbukane,
Don't even be troubled by the Spirit.
msisumbuke katika roho zenu, wala kwa neno lenu.
Not even by the word. Everybody will speak some word.
Kila mtu atasema neno.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And not even by letters purported from us.
Wala barua ambazo zimetoka kati yetu, hata
He told them, even if you see a letter signed by a con man there called Paul, don't be shaken by that.
kama mtaona barua zimewekwa sahihi na watu, naongea kuhusu kuja kwake Yesu.
He is talking about the coming of Jesus Christ. And as the end comes near, there will be a lot of false prophets.
Mwisho unapokaribia, kutakuwa na manabii wengi wa uongo, wataleta mafundisho mengi sana.
They will bring a lot of teachings. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah. And those people will be trying to tell you that the day of Christ imefika.
Na hao watu watakuwa wanajaribu kuambia kwamba siku ya Kristo imewadia.
Akasema, be careful.
Muweni makini, akasema
What you hear and what you do, even the letters, be careful.
kila ambacho msikia, kila ambacho mwaona, muwe makini.
In number 3, verse 3, let no man deceive you by any means.
Mstari wa 3, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I see some of us deceived and we leave the word of God.
Ninaona baadhi yetu tumedanganyika, tunaacha neno la Mungu.
I see some of us being discouraged and we leave church.
Naona baadhi yetu tunakosa matumaini, tunatoka kanisani.
Remember that person who has discouraged you is not the one who is coming.
Kumbuka huyo mtu ambaye amekosesha matumaini, si yeye ambaye anakuja, ni Yesu Kristo ambaye anakuja.
It's Jesus Christ who is coming. You better stay put in the house of God if you want to rule and reign with Jesus Christ for 1,000 years on the face of the earth, according to the scriptures.
Afadhali ukae kanisani, katika nyumba ya Mungu, kama unataka kutawala, mtawale pamoja na Kristo kwa miaka 1000 katika uso hii, kulingana na maandiko.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana
So don't be deceived by any means, for that day shall not come.
Msidanganyike na nyingi zozote, siku hiyo haitafika.
The day of the Lord is not going to come like another day, like another Monday.
Siku ya Bwana haitawadia kama siku ile nyingine, kama mtu Jumatatu moja.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There are going to be signs and wonders in the universe, and everybody will have to see it.
Kutakuwa na ishara na maajabu pia katika anga hii, na kila mmoja itamlazimu kuyaona.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The coming of the Lord is not private.
Kuja kwake Bwana si kwa siri.
It's not your bishop to tell you Jesus will come tomorrow.
Si askofu wako atakwambia Yesu atakuja kesho.
It's not your pastor to tell you, prepare for his coming next Tuesday.
Mchungaji wako apaswe kuambia kwamba andaa kwa ajili anakuja wiki ijayo.
It will come. The Bible says it will be open.
Itawadia. Biblia yasema itakuwa wazi ile mwanga kule mashariki ikienda kule magharibi, kila mtu anaiona.
It's the lightning from the east going to the west. Everybody sees it. It will be like that.
Itakuwa hivyo hivyo kuja kwake Bwana.
The coming of the Lord. And that's why Paul is saying, don't be deceived by any letter, by anyone, by any preaching.
Ndio maana Paulo anasema msidanganyike na barua yoyote, neno lolote na mhubiri yoyote.
Find it here and try it through the cross, and you find whether it is true.
Uitafute katika Biblia na uipate katika mafundisho, utaipata kama ni ya kweli, kwamba siku hiyo haitakuja
For that day is not going to come except there come a falling away first,
kama kutakuwa na kuanguka kwanza kwanza, na hiyo
and that man of sin be revealed, which is called the son of perdition.
ambaye inaitwa mwana wa uharibifu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Verse 4.
Mstari wa 4,
Who opposes and exalted himself above all that is called God,
yule apingaye ajiinuaye nafsi yake juu ya
or that is worship of who is worshipped, so that he as God seated in the temple of the Most High God, showing himself he is already God.
kwa ajili ya kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kwamba yeye ni Mungu tayari.
And as we get to that level, men and women are going to put themselves in the office of God and operate saying they are the gods.
Tunapofika kiwango hicho, wake na waume watajiweka nafsi zao katika afisi za Mungu na wafanye kazi wakisema kwamba hao ndio Mungu.
In Matthew chapter 24, when the disciples went to the Mount of Olives with Jesus, they told him, tell us, when will this temple be broken down?
Katika Mathayo 24, kati wanafunzi walienda katika milima ya Mizeituni na Yesu, walimwambia, tuambie, hekalu hili litaangushwa wakati gani?
What will be the signs of your coming?
Ishara zipi zinaonyesha kwamba unakuja?
What shall be the signs of the end of the world?
Ni ishara zipi zinaonyesha kwamba itakuwa mwisho wa ulimwengu?
One thing he told them, let no man deceive you, because there are many Christs who are going to come around, and the false apostles and the prophets.
Kitu kimoja alichoambia watu wasiwadanganye kwamba kuna Kristo wengi watakaoinuka na mitume wengi wa uongo, manabii watasema kwamba mimi ndiye Bwana.
They will say that I am Lord. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now, this doesn't mean I come as a false prophet and I say, I am Jesus.
Hii haimaanishi kwamba nitakuja kama nabii wa uongo niseme kwamba mimi ndiye Yesu.
That one you are not going to believe.
Hiyo hamtaamini.
They will come with a Bible.
Watakuja na Biblia hivi, watakujia mkutano wa watu waseme kwamba Yesu ndiye Bwana, na Yesu anawaambia mtazame na muombe kwamba hicho hakiwe kweli.
They will come to the congregation. They will say, Jesus is Lord. But Jesus is telling them, watch and pray. That might not be the right thing. Praise the name of the Lord.
Amen.
Because the falling away has to come.
Kwamba kuanguka mkubwa lazima uje.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
What is the falling away?
Kuanguka kuko ni kupi?
Hallelujah.
Amen.
This is somebody moving away from the truth.
Huyu ni mtu ambaye anaondokea ukweli,
Drifting, what we call it in politics, we call it what? Defecting from the truth. Now that is now the apostasy.
wanajitenga kutokana na kweli. Hiyo sasa ndio uongo ule wa kweli.
And many people, it has only, what has remained in them is Jesus and Lord in their lips.
Kile ambacho kimesalia ndani yao ni Yesu Bwana, haiendi zaidi ya hapo.
It doesn't go beyond that. And that's why somebody will say, when you come to worship God, you don't just come and worship God as if he's dead.
Ndio kwamba ukija kumwabudu Mungu hauji kumwabudu Bwana kama kwamba amekufa.
Worship a God who is vibrant.
Umwabudu Bwana ambaye ana uhai.
Worship a God who you know is the Father of Jesus, who is going to come in the clouds and is going to take you.
Mwabudu Mungu ambaye unamjua ni Baba wa Yesu ambaye atakuja katika mawingu na atakuinua chukua wewe.
But don't take it, do it as if you are not interested in the return of Jesus Christ.
Usifanye ni kama kwamba hauna haja katika kuja kwake Yesu Kristo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Where is the will of God?
Nikitafuta mapenzi ya Mungu ya wapi?
What is the will of God in my life?
Mapenzi ya Mungu ni yapi katika maisha yangu?
What does God want me to do? There must be some carefulness.
Mungu anataka mimi nifanye katika maisha yangu. Lazima kuwe na makinifu mwingi.
Praise the name of Of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Because I want to do one thing.
Kwa sababu nataka kufanya jambo moja.
Revelation chapter 20 and verse 4.
Ufunuo Yohana 20 mstari wa 4.
There's something I want to do.
Kuna kitu fulani nataka kufanya.
Revelation chapter 20 and verse 4.
Ufunuo Yohana 2:20 mstari wa
Hallelujah. And John the Revelator says, I saw thrones, and there were some people sitting upon the thrones.
Yohana Ufunuo anasema hivi: nikaona viti vya enzi na kulikuwa na watu ambao wameketi juu ya viti hivi.
Remember when Jesus comes back, he comes from heaven with the bridal members, the 144,000, and they are going to sit on the thrones, judging the 12 tribes of Israel according to the scriptures.
Kumbuka wakati Yesu anarudi mara nyingine, anakuja kutoka mbinguni na wale watu 144 wataketi katika viti vya utawala wakifanya hukumu katika ukoo wote wa Israeli kulingana na maandiko.
So when John the Revelator was told to write, he saw something like thrones.
Wakati Yohana Ufunuo aliambiwa kuandika, aliona vitu kama viti vya enzi, akaona watu wameketi juu ya viti vile, wakawa wanapeana hukumu fulani.
He saw some people sitting on the thrones, and they were giving some judgment. Remember when the Bible tells us, why should a brother take a brother to court?
Wakati Biblia kwambia, kumbuka, kwa nini ndugu amchukue ndugu mwingine katika koti?
Don't you know you will judge the world?
Je, hamjui kwamba nyinyi mtahukumu ulimwengu?
The saints of God, the 144,000, when they have come down from heaven, they are going to sit upon the 12, judging the 12 tribes of Israel.
Wateule wa Mungu wale 144,000 wakati wametoka kule mbinguni hapa duniani, wataketi katika hivyo vitu wakihukumu hivi ukoo 12.
And he said, and he saw some other souls of people who had been beheaded.
Akaona watu wengine ambao walikuwa wameondolewa vichwa zao.
Remember somebody who was killed as a martyr.
Kumbuka mtu ambaye aliuawa kama shujaa, watu kama Stefano, watu kama Mathayo, kama yule mwingine,
Remember people like Stephen, people like Matthew, people like whoever. They came to be seen. They are going to come in that day.
watakuja siku hiyo.
They were beheaded for the witness of Jesus.
Walikuwa kwa ajili ya ushahidi wa Yesu,
They said, Jesus, Lord, they were beheaded.
wakasema kwamba Yesu ni Bwana, unauawa.
That is called the persecution.
Hiyo inaitwa dhiki kuu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And for the word of God, and which had not worshipped the beast.
Na kwa ajili ya neno la Bwana na wale ambao hawakuwa wameabudu ile joka.
We are just cutting a few things short.
Tunaleta tu mambo kwa uchache, lakini baada ya unyakuzi dhiki itaingia ndani.
But after the rapture, the tribulation comes in. And when it comes up, it will be so intense.
Wakati itainuka itakuwa mbaya kabisa, kwa njia kwamba manabii wa uongo na yule joka
In a way, the false prophet and the beast will come with the mark of the beast.
watakuja na alama ile ya shetani.
They will tell you, Arthur, do you love Jesus that much?
Watakwambia hata, je, wampenda Yesu zaidi?
If I give you the mark, you are going to buy milk and you are going to go here and there.
Kama nitakupa hii alama, utanunua maziwa na utaenda hapa na pale, na kama utaweka ile alama ya shetani kwamba ukapata kufurahia hayo maisha, utapoteza ufalme ujao.
And if they put you the mark of the beast so that you can enjoy that life, then you lose the coming kingdom. So here we are seeing people who are beheaded and the people who never took the mark of the beast, which was never on their foreheads, and not even his image.
Hapa tunaona watu ambao wamechinja vichwa zao, watu ambao hawakuchukua ile alama ya shetani ambayo iliwekwa katika vipaji vya uso zao, hata umbo lao hawakuwa nalo,
They had not even received it upon their foreheads,
hawakuwa wamepokea katika vipaji vya nyuso zao, hata katika mikono yao, wakapata kutawanyisha.
even on their hands. And they reigned. Felix said he would like to rule and reign with Jesus Christ.
Felix akasema kwamba angepata kutawala na pamoja na Yesu.
And that kind of people who never worshipped the beast, praise the name of the Lord.
Na hao aina ya watu ambao hawakuabudu lile joka,
The beast might not have come at this time, but you could still be in the church and we are still worshiping the beast outside there.
joka hilo linaweza kosa kuwa limekuja sasa hivi, lakini inaweza kuwa kanisani, lakini bado unaabudu huyo joka kule nje.
What do you do when you get out of this place?
Je, unafanya nini ukitoka hapa?
What kind of word do they come in your heart?
Ni maneno yapi yatoka katika kinywa chako?
You might still be worshiping a beast afar off.
Unaweza kuwa unaabudu joka ambaye yuko mbali kabisa,
But this one we are talking about is when the Great Tribulation will have set in.
lakini haya naongea kuhusu dhiki kwamba itakayokuja.
So the people who are going to be found there never took the mark of the beast.
Watu ambao watapatikana pale hawakupokea ile alama ya joka.
They are martyrs.
Hao ni shujaa,
They followed the Lamb wherever the Lamb went.
walifuata yule mwana kondoo popote pale alipokwenda.
And the end of them, they lived and they reigned with Christ 1,000 years.
Mwisho wao waliishi wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Praise the name of the Lord. Theologians, they call it millennium.
Wasomi wa dini wanaita milenia.
Millennium. Millennium is mil is 1,000.
Mili inamaanisha 1000.
Annus is years.
Hiyo ingine inamaanisha miaka.
That is the millennium.
Hiyo ni milenia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And then verse 5.
Mstari wa 5,
You want to rule and reign with Jesus Christ.
wataka kutawala na kumiliki na Yesu, wataka kuwa na maisha ya milele.
You want to have eternal life. But the rest of the dead, they lived not again.
Lakini wale waliokufa Hawakuisalia
I'm telling you, a time of some group of people to resurrect.
wakati fulani kikundi cha watu kufufuka.
And those people who never knew God, they will still stay in their death until the final resurrection.
Wale ambao hawakumjua Mungu watakaa katika ufu wao hadi kule kufufuka kwa mwisho.
But the rest of the dead lived not.
Lakini wale waliokufa
Not again until the 1,000 years were the thousand years were finished.
hata ile itimie miaka 1000, miaka 1000 ilipoisha, tunaita hii nini?
Now, what do you call this? It is called the first resurrection.
Hii inaitwa ufufuo wa kwanza.
Blessed and holy, verse 6.
Wamebarikiwa sana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We are talking about the hope of eternal life.
Tunaongea kuhusu tumaini la maisha ya milele.
And if you are in the church and you don't have that hope of eternal life, you better look for it.
Na kama kwa kanisani na hauna hiyo tumaini la maisha ya milele, afadhali uitafute sasa, katika kufunga na katika maombi, katika kubadilisha tabia.
In fasting, in prayer, in change of character. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And even going down in sackcloth.
Hata kwenda kote kote katika njia za kuna vitu ambavyo unafaa kutengeneza navyo, si kwa ajili ya mtu ambaye atatawala pamoja na Yesu Kristo katika uso wa nchi hii kwa miaka 1000 kulingana na maandiko.
There are some things you have to leave. They are not for somebody who is going to rule and reign with Jesus Christ on the face of the earth for 1,000 years, according to the scriptures. Blessed and holy is he who has part in the first resurrection.
Amebarikiwa na watakatifu yule ambaye ametengana katika ufufuo wa kwanza.
That is what we are looking for.
Hicho ndicho ambacho tunatafuta.
That's why Paul said, I'm pressing forward.
Ndio maana Paulo anasema ninajikaza mwendo, sitaki kutazama nyuma tena.
I don't want to look behind. Yes, maybe they called me a thief, a murderer.
Labda mliniita mwizi, muuaji, waliniita majina mengi, lakini nikasema sitarejea kuwatazama nyuma, nitasonga mbele kuelekea
They called me many names. But he said, I'm not going to look back. I'm going to press forward towards the prize of the high calling.
ya mwito ulio mkuu.
The price of the high calling is called the first resurrection.
Gharama ya mwito ulio mkuu inaitwa ufufuo wa kwanza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah. And we normally sing a song.
Haleluya. Tunaimba wimbo tukisema ndiyo nataka kuwa katika ufufuo wa kwanza, wakati wateule wa Mungu wameitwa katika ukamilisho.
Oh yes, I want to be in the first resurrection when the saints of God are gone unto perfection. Oh yes, Lord.
Ndiyo Bwana, jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. We are looking forward. Our hope is eternal life.
Tunatazamia tumaini letu ni maisha milele.
Our hope is not just salvation, but we have to be saved and believe in God.
Tumaini letu si wokovu tu, lazima tuokoke, tuamini katika Mungu na iti kwamba tukapate maisha ya milele ambayo inaenda zaidi ya kifo cha mwili katika jina la Yesu.
But and adventure, we can have the eternal life, which goes beyond physical death. In the name of Jesus. So blessed and holy is somebody who is going to come up in the first resurrection.
Wamebarikiwa na watakatifu ni mtu ambaye atapatikana katika ufufuo wa kwanza, kwamba nguvu,
Because the second death has no power over him.
kifo cha pili hakina nguvu juu yake,
But they are going to be priests.
lakini watakuwa kuhani.
You know, when Jesus comes to your life, you become a different person.
Yesu akija katika maisha yako, unakuwa mtu tofauti, unakuwa kuhani.
You become a priest. And men will call you in Isaiah, priests and the ministers of God.
Watu watakuita katika Isaia, kuhani na watumishi wake Mungu.
These are men calling you.
Hawa ni watu wanaokuita.
You are not telling them who you are.
Huambii wewe unaitwa nani, wacha watu wakuite wewe ulivyo,
Let people call you who you are. Not you struggling to tell them, I am Bishop so-and-so.
wala sio unang'ang'ana kuambia mimi ni askofu fulani fulani, mimi ni mchungaji fulani fulani, mimi ni mzee fulani fulani.
I am Pastor so-and-so. I am elder so-and-so. Let the people call you.
Watu wenyewe wakuite, ni Biblia.
It is biblical. Men shall call them priests and the ministers of our God.
Watu watakuita kuhani na watumishi wake Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Matendo ya Mitume 13,
Because now we want to be in that place.
kwamba tunataka kuwa mahali pale kutawala pamoja na Yesu Kristo katika hiyo miaka 1000 kulingana na Biblia.
Kutawala na Yesu Kristo kwa hiyo miaka 1000 kulingana na Biblia. Let us do like David.
Tufanye kama Daudi.
David, after he had served his own,
Daudi akisha kulitumia kizazi chake.
praise the name of the Lord.
Amen.
There's a caution here.
Hii kuna onyo hapa.
He served his own generation by the will of God.
Alitumikia kizazi chake kwa mapenzi yake Mungu.
Are you serving it, Sister Mary, Job, by the will of God?
Je, watumikie kizazi cha Mary kwa mapenzi ya Mungu?
No, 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 you can serve somebody according to your will.
Waweza tumikia mtu kulingana na mapenzi yako.
Unamfanyia mambo mabaya sana. That is also a service.
Hiyo pia ni huduma.
But is it according to the will of God?
Lakini je, ni kulingana na mapenzi ya Mungu?
And therefore David served his own generation by the will of God.
Daudi alitumikia kizazi chake mwenyewe kwa mapenzi yake Mungu.
And after that he fell asleep.
Baada ya hapo akapata kuaga.
He did not die according to the Bible.
Hakufa kulingana na Biblia.
But he fell asleep and he was laid to rest
Akapata kulala usingizi, akalazwa pamoja
with his forefathers.
na baba zake.
So let us do the will of God.
Tufanye mapenzi yake Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
In Acts chapter 20 and verse 28, somebody is asking me how we do the will of God.
Katika Matendo ya Mitume 20:28, mtu ananiuliza swali, mapenzi ya Mungu yako wapi?
Take heed now, you as a preacher, I know there are preachers over there.
Wewe uangalifu sasa, Nyinyi kama watumishi mhubiri, kuna hubiri pale, kuna hubiri pia hapa.
There are also preachers here. Take heed, jihadhari, you to yourself.
Jihadharini nyinyi na nafsi zenu,
Usisimame hapa Pastor Ngalo waambie watu repent. Also you repent.
nyinyi pia mtubuni.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Take heed therefore unto yourselves and all the flock over which the Holy Ghost has made you to be under you.
Jitunzeni basi nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi kuwa chini yenu.
And therefore what you do, you feed them with the word of God.
Wakati wa kufanya unawalisha neno la Mungu, si lullabies, si maigizo, si vichekesho, sarakasi.
It is not lullaby. It is not comedy. Sio vichekesho. Feed the flock, the congregation.
Lilishe kundi hili, mkutano wa watu wameletwa na Roho Mtakatifu.
They have been brought by the Holy Ghost. How did you find your way here, Oscar?
Je, ulipata njia yako hapa vipi Oscar?
How did you find your way here, Rogers?
Ulijipataje hapa Rogers?
I don't know, but I know the Holy Ghost has brought you here.
Sijui mimi, lakini najualo Roho Mtakatifu amekuleta hapa wewe.
The steps of a good man, of a good woman, they are led of God.
Hatua za mwenye haki ya mwenye haki zinaelekezwa na Bwana.
You might have found yourself here, but you might not know the reason.
Umeweza kuwa umejikuta hapa, lakini unaweza kosa kujua sababu.
And God says, you as a preacher, when somebody has come to the church, first take heed to yourself.
Mungu anasema wewe kama mhubiri, wakati mtu amekuja katika hilo kanisa, jitunze sana nafsi yako.
What is your character?
Tabia yako ni ipi?
What is your behavior outside there? You preacher, what is your character?
Mienendo yako ni ipi kule huko nje mhubiri? Tabia yako ni ipi?
How do people, what is the second name people has given you?
Jina lako la pili watu wanakuita vipi?
Because the second name counts.
Kwamba jina la pili linahesabu kabisa.
Joseph was called the dreamer. That was the second name.
Yusufu aliitwa muota ndoto, ilikuwa jina lake, na hicho ndicho alikuwa kweli.
And that was exactly what he was. Praise the name of the Lord.
Amen.
You could be Kariuki, but what is the second name according to the congregation?
Unaweza kuwa Kariuki, jina lako la pili kulingana na watu ni lipi?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So the Holy Ghost has brought those people to you, preacher.
Roho Mtakatifu amewaleta hao watu kwako wewe mhubiri, jutenda nafsi yako kwamba
Take heed to yourself. The other thing, feed them. Feed them now with the church of God, which he has purchased with his own blood.
walishe sasa, kwamba ni kanisa lake Mungu ambalo amelinunua na damu yake mwenyewe.
Jesus died for the church at Calvary.
Yesu alikufa kwa ajili ya kanisa kando ya Kalvari, akasema kwa amekwisha.
He said it was finished. He died for the church.
Alikufa kwa ajili ya kanisa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. And that's why in verse John chapter 2 and verse 1, Felix taught us something in the morning.
Ndio maana Yohana 2, Felix akatufundisha kitu.
First John chapter 2 and verse 1.
Yohana kwanza 2, watoto wachanga, haya mambo nawaandikieni kwamba msitende dhambi nyie.
The scripture was, my little children, these things write unto you, that ye sin not. These scriptures, they are written here, and I teach them unto us, that we may not sin.
Haya maandiko hapa ninawafundisheni na hisi kwamba tusikapate kutenda dhambi, na wakati utajikuta umetenda dhambi bila kujua, bila kujua.
And if you find yourself you have sinned unknowingly, unknowingly, you remember we have an advocate.
Kumbuka kwamba tunaye wakili, anaitwa Yesu Kristo.
We have an advocate. He is called Jesus Christ. If you have done it without knowing, as Felix was saying, repent.
Kama umefanya bila kujua, Felix alikuwa anasema tutubu.
The time to repent.
Wakati wa kutubu ni wakati wa kuomba kwake Mungu.
It's time to pray unto God. Praise the name of the Lord. You know, many of you, many of us, we keep on bothering people.
Amen. Wengine wetu tunasumbua watu sana.
Oh, I was talking to my teacher.
Nilikuwa naongelesha mwalimu wangu,
I was talking to my doctor.
nilikuwa naongea na daktari wangu, nilikuwa naongea na wakili wangu.
I was talking to my lawyer. Praise the name of the Lord.
Amen.
Jesus is your advocate.
Yesu ndiye wakili wako.
Why don't you threaten the Satan?
Kwa nini usimsumbue shetani wakati majaribu yaja?
When temptation comes, you tell them, I'm going to show you my advocate, Jesus Christ, by speaking a word.
Kwamba nitakuonyesha wakili wangu Yesu Kristo.
Just by speaking a word.
Kwa kusema neno moja tu, watoto wangu wachanga, haya mambo nawaandikieni kwamba nyinyi msitende dhambi, na kama mmoja wenu ametenda dhambi, kumbuka tunaye wakili ambaye yuko pamoja na Baba, Yesu Kristo, yule mwenye haki.
My little children, these things write unto you, that ye sin not. And if any one of you sin, remember we have an advocate with the Father, Jesus Christ, the righteous one. We have an advocate.
Tunaye hakimu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And that's why Paul said, and this is our hymn.
Ndio maana Paulo anasema
This is our hymn.
kwamba hili ndilo lengo letu.
Philippians chapter 3 and verse 13.
Wafilipi 3 mstari wa 13, tumaini la maisha milele.
The hope of eternal life. This is now our hymn, Brother Steve Steve. Praise the name of the Lord.
Amen.
This is our hymn.
Ile ndilo lengo letu.
Brethren, I count not myself to have gotten.
Ndugu zangu, sihesabu kwamba mimi nimekwisha kukamilika,
But this one thing I do.
lakini jambo hili moja natendalo.
What is that one thing we do in our salvation life?
Ni jambo gani hilo twafanya katika maisha yetu ya wokovu?
This one thing I do. We are forgetting those things which are behind.
Tunayasahau mambo yote yaliyo nyuma.
When the devil reminds you what you used to do in primary,
Shetani akitukumbusha yale ambayo tulikuwa nafanya sirini, kumbushe yale ya baadaye, Hiyo ndio maana umeokoka tena.
remind him the future. That you are born again. And you are moving forward to the coming kingdom.
Tunasonga mbele katika ufalme ujao.
Hallelujah.
Amen.
Reaching forth unto those things which are before.
Tukifikia sana katika haya mambo ambayo yako mbele yetu.
Pata vitu ambavyo viko mbele. Na tuliambiwa mbele iko sawa. Verse 14.
Mstari wa 14.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I press toward the mark.
Na kaza mwendo kuelekea alama.
Where is that mark?
Alama hiyo i wapi?
Where are you pressing?
Je, wewe wasonga wapi mbele?
How many times have you seen you on your knees here?
Ni mara ngapi nimekuona wewe katika magoti hapa?
Apart from the worshippers, and not all of them, but some of them.
Kando na wale wanaoabudu. Na si wengi lakini kati yao.
When do you ever press forth?
Ni mara ngapi umesonga mbele?
When you are pressing, there is something resistance.
Wakati wasonga mbele, kuna kitu ambacho cha kupinga.
Kuna kitu kinazuia na unajaribu kufinyilia.
Kuna kitu kinakuzuia. Unajaribu sana kujifinyilia.
And Paul said, I am pressing forward because I've forgotten the past.
Na hiyo nasema ninasonga mbele. Kwamba nimesahau ya kale.
I'm pressing forward towards the prize.
Ninasonga mbele mimi kuelekea alama.
There's a mark somewhere which is before me, and I want to get it there.
Kuna alama mahali ambayo iko mbele yangu na nataka kufika ndani yake, lakini kuna vizuizi hapa mbele.
But there are hindrances here and there. And that is that the mark is eternal life.
Na hiyo alama ni maisha ya milele, ni maisha ya milele.
It is eternal life. It is called the high calling of God in Christ.
Inaitwa mwito ulio mkuu ya Mungu katika Kristo.
Are you pressing forward?
Je, unasonga mbele wewe?
Are you pressing forward?
Je, unasonga mbele nyie?
How many times do I see you, Brother Nyanga, falling down there and surrendering and submitting to God on your waiting for the congregation to fall down here?
Ni mara ngapi nimeona nyie ndugu Wanyama umeanguka chini pale ukijipeana nafsi yako kwake Mungu katika hapo subiria kwa ajili ya watu wasunguke hapa chini.
It has to come from the platform.
Lazima itoke hapa mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
It has to come from the platform.
Lazima itoke mbele hapa, iende kwa watu.
It has to go to the congregation. When we are here, we are not ornaments.
Wakati uko hapa, sisi si kiungo, tumekuja kumwabudu Mungu, tunatafuta maisha milele,
We have come to worship God. We are looking for eternal life. We are coming looking for the return of Christ.
tumekuja kutafuta maisha.
We are candidates to rule and reign with Jesus Christ for those 1,000 years because of one thing.
Sisi ni wanafunzi kufanya na kutawala pamoja na Kristo Yesu kwa hiyo miaka 1000, kwa sababu ya jambo moja tu.
Isaiah chapter 9 and verse 6.
Isaya 9 mstari wa 6.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That is the reason.
Hiyo ndio sababu na sisi tuna ujasiri kwamba Yesu yuko pale, kwamba kwetu sisi, kwako wewe pia mwana amezaliwa, na kwetu sisi basi mwana amepeana kwetu,
And we are confident Jesus is there. Because unto me, unto you, a child is born. Unto us now, a son has been given. And he and the government shall be upon his shoulder for the 1,000 years.
na utawala utakuwa juu ya mabega yake kwa miaka 1000.
All the government shall be upon Jesus Christ.
Ufalme wote itakuwa juu ya Yesu Kristo.
He is the child born to us.
Yeye ndiye mtoto ambaye amezaliwa kwetu, yeye ndiye mwana ambaye amepeana kwetu, kwamba jina lake linaitwa ajabu.
He is the son given to us. Because his name is called Wonderful. Is your name Wonderful?
Je, jina lako la ajabu?
The name of that son is called Wonderful.
Jina la huyo mwana linaitwa ajabu.
Yours is Kariuki.
Lako ni Kariuki.
You are not the son we are talking about.
Wewe si mwana ambaye tuongea kuhusu, tunaongea kuhusu Yesu Kristo.
We are talking about Jesus Christ. His name is called Wonderful.
Jina lake linaitwa ajabu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Counselor, the mighty God, the everlasting Father, the Prince of Peace.
Yeye ni mshauri, yeye ni Mungu mkuu, Baba mwenye Bwana mwenye amani atakuja kwako
He is going to come to you with those who believed in me for 1,000 years upon this face of the earth.
na hao wote waliomwamini kwa miaka 1000 chini ya huu uso wa nchi hii.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Before we even go to heaven, there is that time which is going to take with us.
Kabla hatujaenda mbinguni bado kuna huo wakati ambao atachukua pamoja na sisi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Verse 7 says, hallelujah.
Mstari wa 7 wasema, haleluya,
Verse 7, of the increase of his government and the peace there shall be no end.
kwa ajili ya maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe.
Through the ceaseless ages of eternity, the peace of God will be there.
Katika kiti chake cha amani ya Bwana itakuwepo, kile chochote kile chema kitakuwepo katika ufalme huo ujao.
Every good thing is going to be there in that coming kingdom. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And it will be, and the peace shall not be any end to the peace upon the throne of his father David.
Nayo itakuwa na hiyo amani haitakoma kamwe katika kiti cha baba yake Daudi.
Which throne are we talking about?
Kiti kipi chaongea kuhusu?
The throne of the father of Jesus, who is David.
Kiti cha baba Yesu ambaye ni Daudi.
Where was it?
Kilikuwa wapi?
It was in Jerusalem.
Kilikuwa kule Yerusalemu, hakikuwa kule mbinguni.
It was not in heaven. That's why we are saying the government shall be upon his shoulders.
Ndio maana twasema kwamba utawala itakuwa juu ya mabega yake, tutatawala pamoja na Yesu Kristo.
And we are going to reign and rule with Jesus Christ when he is now in the leader in his father's kingdom.
Yeye ndiye kiongozi katika ufalme wa babake, makao makuu yakiwa kule Yerusalemu,
And the headquarters in Jerusalem. And the law will flow like the waters covering the sand.
na sheria itatirika kama maji, kama ile udongo inafunika bahari.
The sand covers the sea. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. And that is 1,000 years, according to the scriptures, talking about the first resurrection.
Na hiyo ni kwa miaka 1000 kulingana na maandiko. Tunaongea kuhusu ufufuo wa kwanza.
For more of this, come to the Bible discipleship class, where we teach without bloodshed.
Zaidi ya haya, njoo katika mafundisho ile darasa ya wanafunzi, mahali mafundisho bila.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And upon his kingdom, he will be able to order.
Na juu ya ufalme wake
He is the one in church.
ni yeye ndiye anatawala, atadumisha pamoja na hukumu, na kutakuwa na haki ya kutosha kutoka leo na milele.
He is going to establish with the judgment. And there will be enough justice for henceforth and ever. What is going to make it happen?
Ni kitu gani kitafanya ifanyike?
The Bible says the zeal of the Lord, the zeal of the Lord is going to perform this.
Kwamba kiu cha Bwana katika nyumba ya Bwana lazima tumwabudu yeye.
We have to worship him. It is the zeal of the Lord which is going to perform this, which brings us also in the house of God.
Kama una kile kiu kitafanya haya yote ambacho kinatuleta pia katika nyumba ya Bwana kanisani, kulingana na maandiko, maovu yatadumu katika kanisa, mahali watu watachukiana mmoja na mwingine, mahali watu watasengenyana mmoja na mwingine, huo mtu aache kanisa.
Praise the name of According to the scriptures, iniquity shall abound in the church, where people will hate one another, where people will gossip against somebody, for that somebody to leave church. But I'm telling you, don't be going back.
Lakini nakwambia usirudi nyuma, usikose matumaini katika jina la Yesu.
Don't be discouraged in the name of Jesus. Even if iniquity comes out, you stay in your salvation.
Hata kama maovu itainuka, utakaa katika wokovu wako.
You know who called you is Jesus Christ.
Unajua Mungu aliyekuita ni Yesu Kristo.
It's not that person.
Huyo mtu huyo ni Yesu Kristo.
It's Jesus Christ. Hallelujah. And that's why they say iniquity is going to be there.
Haleluya! Ndio maana wanasema maovu yatakuwepo na upendo wa wengi kuelekea kazi ya Mungu, kuelekea watumishi wa Mungu, kuelekea wateule wa Mungu itakuwa na baridi.
And the love of many towards the work of God, towards the ministers of God, towards the saints of God, is going to grow cold. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But I pray we move forward.
Lakini naomba tusonge mbele, tusonge mbele, tusirudi nyuma.
We move forward. Let us not go back. Paul said, knowing this, I'm pressing forward.
Paulo anasema tukijua haya, ninasonga mbele, ninasonga mbele.
I'm pressing forward. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I'm pressing forward towards the mark.
Na kaza mwendo kuelekea alama.
And I know the mark is not that side.
Najua alama si pale na si upande huu mwingine, ni mahali fulani.
And it's not on that side. It is somewhere there. I'm pressing forward. It doesn't matter the hindrances between, but I'm pressing forward towards the mark of the high calling in Jesus' name.
Ninasonga, kaza mwendo, haijalishi vizuizi kati, lakini nasonga mbele kuelekea alama ya mwito mkuu katika jina la Yesu, kutawala na kutawala na Yesu Kristo.
Forward to rule and reign with Jesus Christ. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It's going to be shameful for me to have been a pastor here.
Itakuwa aibu kwa ajili yangu kuwa mchungaji hapa, ukitukuza pale kule mbinguni, utafute unikose mimi.
And when you get there to the heaven, you look around, you don't see me. I was pretending.
Nilikuwa najidanganya, nilikuwa najidanganya.
I was pretending. I'm out of that.
Niko naomba kwa ajili ya neema ya Mungu kuitoshe, inatosha, inatosha.
I pray for the grace of God. For it is sufficient. It is sufficient. It is sufficient. If it's to pray, I will pray.
Kama ni kuomba nitaomba, kama ni kufunga nitafunga, kama ni kutubu nitatubu, kama ni kwenda chini pale nitafanya kwa ajili ya nafsi yangu.
If it's to fast, I will fast. If it's to repent, I will repent. If it's to go down there, I will. For the sake of my soul. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Let us wake up. Look upon that mark.
Tuamuke, tutazamia alama hiyo, tutazamia maisha ya milele na si mzaha.
Look upon eternal life. It's not a joke. It costs somebody's life.
Inaisha mtu.
Jesus died because of the church.
Yesu alikufa kwa ajili ya kanisa.
Matthew, they were killed because of the word of their testimony.
Mathayo aliuawa kwa ajili ya kazi ya ushuhuda wao.
Praise the name of the Lord. But I have good news for you.
Amen. Na taarifa mpya kwako, tuna wakili.
We have an advocate. You said you fell.
Ulisema ulishindwa, haijalishi, tunaye hakimu Yesu Kristo.
Doesn't matter. We have an advocate, Jesus Christ. When the devil tells you you cannot make it, you are a sinner, remind him, I have an advocate, Jesus Christ.
Wakati shetani anakwambia huwezi kufanikiwa, wewe ni mtenda dhambi, mkumbushe, mimi nina hakimu Yesu Kristo, nitamwitia yeye kwa jina la Yesu.
I'll call upon him in Jesus' name. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Worship the Lord.
Mwabudu Bwana, mpe Bwana tukufu, mwabudu Bwana, mpe Mungu tukufu.
Give glory to the Lord. Worship the Lord. Give glory to the Lord. Oh,
Yes Lord, kwa jina la Yesu tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako.
in the name of Jesus, we thank you, Lord. We thank you, Lord. We magnify your name. We glorify your name. Lord, help us to do your will, to do like David.
Mungu tusaidie kufanya mapenzi yako, kufanya kama Daudi alitumikia kizazi chake kwa mapenzi yako.
He served his own congregation by your will. And we pray, oh God, enable us to do your will as we serve your people in the name of Jesus.
Ninaomba ee Mungu tusaidie kufanya mapenzi yako tunapotumikia watu wako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Remember the blood.
Wakumbuke Bwana wale ambao wanaogopeshwa kwamba hawezi nenda mbele zako, wakapate kujua wewe ndio wakili, wapate kujua unaweza kusamehe, wapate kujua
Those who are fearful that they cannot go before the Lord. Let them know you are the advocate. Let them know you are able to forgive them. Let them know you can remove that sin out of their lives, Lord.
unaweza ondoa hiyo dhambi katika maisha yao Bwana.
Oh, Rekomarashaka.
Yes Lord.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord. In Jesus' name. In Jesus' name. I bless your name, Lord.
Bariki jina lako
Anchor your name. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.